Hapa nahitaji unisikilize vizuri kwa makini. Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa wewe ukawa mtu wa ndani, mtu wa nje, lakini wa ndani ukawa sio wewe kabisa. Nilikuwa nachunguza Biblia kwenye andiko moja. Roho Mtakatifu akanitazamisha vitu vikubwa vya ajabu mpaka akili unaweza kukuta ina yumba yumba namna hii. Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa mtu wa nje akawa huru, lakini mtu wa ndani akawa kifungoni. Kifungoni kabisa. Mtu wa ndani yuko kifungoni, lakini huku nje huyo mtu yuko huru, hayuko gerezani, huru kabisa, ila wa ndani yuko gerezani, yuko kifungoni. Na mimi napenda nikwambie, shetani ni mpiganaji mzuri. Sasa we kama wa kiroho sana, ukiona na msifu basi usinielewe, lakini mimi ndio nakwambia. Kwani kilichomfanya Yesu aache mbingu, aache enzi, aache kiti chake cha enzi, aache kuabudiwa na malaika, anakuja anavaa mwili unaoharibika, unafikiri ni nini? Alikuwa anamfuata shetani. Wakasema mbinguni, ole wa nchi na bahari, kwa maana mshitaki wenu ametupwa, anayewashtaki usiku na mchana. Yesu, Baba, si unitume mimi nikawaokoe wale watu, wataponaje? Lile jamaa limetupwa kule kwa wanadamu. Mungu akasema, mwanangu, haya nenda. Unafikiri sio mpiganaji hodari? Anapigana hodari kihodari, na anapigana kwa akili, na ndio maana watakatifu wengi wanawezwa, na wanapowezwa na ili jamaa hawana maarifa. Hosea 4:6 naye anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Mhubiri 7:14 anasema siku ya mabaya kaa chini, anza kufikiri, usiingie tu kichwa kichwa kwenye maombi. Anza kaa kwanza, fikiri. Kwa tunaishi katika dunia hii ya Mungu.